Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia jiji la Dodoma.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amegusa katika nyanja mbalimbali nchini ikiwemo sekta ya elimu, afya, miundombinu ya barabara na maendeleo ya jamii. Kata ya Kikombo iliyopo halmashauri ya jiji la Dodoma ni kati ya kata zilizoguswa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kupelekewa miradi mbalimbali ya maendeleo. Tukianza katika suala la elimu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amejenga miundombinu mbalimbali katika shule ya sekondari Bunge na shule ya sekondari Kikombo kata ya Kikombo. Hii yote ni kukuza sekta ya elimu nchini Tanzania na kutatua changamoto. Makamu mkuu wa shule ya sekondari Bunge Richard Msana alieleza miradi ya maendeleo mbalimbali iliyotekelezwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na namna ilivyowasaidia katika shule hiyo.
Naitwa Mwalimu Richard Msana, makamu mkuu wa shule ya sekondari Bunge Wasichana. Shule hii inapatikana katika kata ya Kikombo. Mwaka 2023 tulipokea mradi wenye jumla ya fedha milioni 454,400,000 ambazo zilitumika kujenga vyumba 8 vya madarasa yenye thamani ya milioni 184. Pia tumejenga matundu 12 ya vyoo yenye thamani ya shilingi milioni 20,400,000. Kati ya hizo fedha pia tumejenga mabweni mawili yenye thamani ya shilingi milioni 250. Kwamba kwa kuwa tuna vyumba vya kutosha vya darasa, basi ule namba ya wanafunzi katika kila darasa itakuwa ile ambayo ni ya inavyotakiwa ya standard ya wanafunzi 45 baada ya kuwa na msongamano. Kwa hiyo vyumba vya kutosha vya madarasa vinawezesha wanafunzi kukaa katika mpangilio ule mzuri kwa idadi ambayo inatakiwa kwa viwango ambavyo vimewekwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na TAMISEMI. Lakini pia kwa kuongeza idadi ya mabweni kama nilivyosema awali kwamba tutadahili wanafunzi wengi zaidi. Kwa hiyo wanufaika ni watoto wa kike wenyewe ambao idadi yao inaongezeka, maana tungekosa mabweni wangekosa mahali pa kulala. Neno langu ni kwanza ni shukrani kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuboresha mazingira ya kujifunza na kufundisha, pia na kuongeza idadi kubwa ya wanafunzi. Na kwa kuwa shule yetu ni ya wasichana, imefanikiwa kuongeza idadi kubwa ya watoto wa kike kupata elimu ya sekondari ya juu.
Pia katika shule ya sekondari Kikombo, serikali imetekeleza miradi mbalimbali ambayo ni bweni la wanafunzi, madarasa na vyoo. Mwalimu wa taaluma pamoja na wanafunzi waliweza kuelezea ukombozi wa miradi hiyo shule ya sekondari Kikombo.
Shule ya Sekondari Kikombo tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli katika uongozi wake shule ya sekondari Kikombo imebahatika kupata bahati nzuri ya kuletewa miradi mbalimbali ya maendeleo. Katika shule yetu hii tumeweza kuletewa miradi ifuatayo. Tuna jengo Block G, jengo ambalo ni la madarasa mawili ambalo ndugu Mheshimiwa Rais aliweza kutukabidhi shilingi milioni 40. Milioni 40 zilitumika katika ujenzi wa vyumba viwili pamoja na viti 30 pamoja na meza. Mradi wa pili tulioletewa na Mheshimiwa wa Rais katika uongozi wake ni jengo la darasa moja pamoja na ofisi, kwa maana ya jengo Block H. Fedha zilizoletwa kwenye mradi wa jengo hili ni shilingi milioni 20 na jengo hili limekamilika na linatumika. Mradi wa tatu ulikuwa ni ukamilishaji wa jengo la hosteli ambao kiasi cha fedha kilicholetwa ni shilingi milioni 20. Jengo hili limeshakamilika pamoja na vitanda 30 vilivyotokana na fedha iliyokuwa imeletwa hiyo. Jengo limekamilika na linaendelea kutumika kwa wanafunzi.
hususan wale kidato cha nne kwa ajili ya maandalizi ya mitihani. Mradi wa nne ni shilingi milioni 8 ambao ni ujenzi wa choo, kwa maana ya kujenga boma la choo ambalo mpaka sasa liko kwenye boma limekamilika, kilichobaki ni shimo kumalizia. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea miradi, na kwa kweli miradi hii iliyokuja hapa shuleni imeweza kusaidia sana kutatua changamoto iliyoko hapa shuleni. Changamoto hiyo kwa sasa imeelekea kumalizika, kwa maana ya kwamba wanafunzi wote wanaokuja kidato cha kwanza hapa wanapata nafasi ya kukaa kwenye vyumba vyote vinatosha, na tunashukuru sana tunapata nafasi ya kuweza kutumia hayo majengo kwa ajili ya kuweza kuwasaidia kuwafundisha watoto. Na kwa kweli miongoni mwa majengo hayo pia tumeweza kutumia kama sehemu ya maktaba. Tumekuwa tukihifadhi vitabu na watoto wamepata vyumba vya kuweza kujisomea, na kwa kweli vinawasaidia sana. Na tukiangalia ufaulu wao umezidi kubadilika kwa sababu ya mazingira kuwa mazuri toka kulingana na tulikotoka. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea miradi hii, na ni matumaini yetu kwamba Rais ataendelea kuboresha miradi hii kadri inavyokwenda. Kwa maana sasa tumekuwa na mtaala mpya wa mwaka 2023 ambao unatusisitiza kuwa na mikondo ya jumla na mikondo ya amali. Hivyo basi ni matarajio yetu Mheshimiwa Rais ataendelea kutuletea miradi, na wananchi wa Kikombo pamoja na walimu na wanafunzi wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutekeleza ahadi ambazo amekuwa akizitoa kwa ajili ya kuboresha elimu kwa wananchi wa Tanzania.
Kwa majina yangu naitwa Asante Zoni Abeli, natoka shule ya sekondari Kikombo, ni mwanafunzi wa kidato cha nne. Naishukuru serikali kwa sababu imetusaidia, tumepata madarasa mapya. Hapo mwanzoni tulikuwa tunakaa kwa kubanana sana, kwa sasa tunaweza kukaa kwa nafasi. Pia walimu wanaweza kutufundisha vizuri kwa sababu tunakaa kwa nafasi. Alafu tunashukuru pia serikali kwa kuwa imetusaidia kwa level yetu ya sekondari tumepata vyoo.
Na katika sekta ya afya, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kujenga nyumba ya mganga katika zahanati ya Chiloloma iliyopo kata ya Kikombo. Hii yote ni kusaidia upatikanaji wa huduma kwa wananchi wa kata ya Kikombo. Na hapa Daktari Samuel Karidushi ameeleza ni kwa namna gani mradi huo utawasaidia katika utoaji wa huduma za dharura.
Tumefanikiwa kupata mradi wa ujenzi wa jengo la mtumishi hadi sasa ambalo liko mwishoni mwishoni kukamilika. Kwa hiyo tangu kipindi cha mwaka 2022 wakati jengo lilikuwa chini ya usimamizi wa serikali ya mtaa na likijengwa chini ya mapato yanayopatikana kutoka kwa wananchi, lakini tulipata msaada au tulipata usaidizi kutoka kwa mkurugenzi kupitia serikali kuu iliyo chini ya Mama Samia Suluhu Hassan kujengewa kwa ajili ya umalizaji wa lile jengo. Mpaka hapo ilipofikia, tunaomba tumshukuru mama kwa kweli, imetusaidia sana. Ulibakia tu asilimia chache linakamilika lote. Kwa hiyo bado sehemu zilizokuwa zimebaki ni kidogo, ni kwenye jengo kwa ajili ya mtumishi ambayo hadi hivi sasa likishakuwa limekamilika itakuwa ni msaada kwetu.
Naye mwenyekiti wa mtaa wa Chiloloma Mashariki hakuwa mbali kutoa shukrani kwa serikali ya awamu ya sita.
Kwenye eneo hili la upande wa afya kuna mradi wa nyumba ya mganga ambayo ilianzishwa na nguvu za wananchi, lakini baadaye serikali ilituunga mkono, ilitoa milioni 20 na jengo tayari limeshajengwa, limepauliwa, milango imeshafitishwa baadhi, lakini bado ni finishing, kumalizia malizia. Kwa hiyo katika kumalizia bado kama tunahitaji kama milioni 6 na tayari tulishaziombea kwenye serikali kwamba tutakapopatiwa fedha hizo nadhani tutakuwa tumemalizia na tayari mganga au waganga watahamia kwenye jengo hilo.
Zipo faida ambazo tunahitaji kama mganga atakuwepo daktari kwenye eneo la nyumba hii, maana kwanza atapatikana kwa ukaribu masaa yote, na pia hata huduma yake itakuwa nzuri, maana atakuwa anatoka nyumbani na kuingia hapa. Hata kama kuna shida, wagonjwa wamekuja, ni rahisi yeye kuja kuliko madaktari labda awe amepanga au anatoka mjini ndo anakuja kutoa huduma. Kwa hiyo nadhani nyumba hii ya mganga ni ya muhimu sana na ni kwetu ina faida sana kama atakuwepo wanaishi hapo, na pia huduma atatoa kwa ubora zaidi. Mimi natoa tu shukrani zangu za dhati kwa Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania, kwa mama yetu, kazi anazozifanya ni kubwa na anajali wananchi wake. Kwa hiyo tu mimi nampa maua yake, ni rais anayetutosha na anayetufaa kwa ajili ya wananchi wa Tanzania na ana huruma pia kwa wananchi wake. Mimi niipongeze sana tu serikali yangu, iko vizuri.
Pia tukisalia katika sekta ya afya, kituo cha afya Kikombo kilipatiwa kiasi cha shilingi 11,367,752 kwa ajili ya ununuzi wa vitanda 15 na meza pamoja na mashine za ultrasound. Hapa Daktari James John alieleza namna gani vifaa hivyo vimeweza kuwasaidia katika utoaji wa huduma bora.
Kipindi cha 2020 2025 tumepokea vitanda 15 na meza kwa ajili ya wagonjwa, ambavyo vitanda hivyo vimegharimu shilingi 2,367,752. Lakini vile vile tumepokea mashine moja ya ultrasound ambayo imegharimu kiasi cha shilingi milioni 9, ambayo jumla tumepokea vifaa ikiwemo vitanda hivyo 15 pamoja na meza kwa ajili ya wagonjwa na mashine ya ultrasound ambayo ni kiasi cha shilingi 11,367,752. Lakini pia tumepokea katika kipindi cha mwaka 2025 tumepokea kompyuta mpya 11 ambazo kwa sasa tunatumia mfumo wa GoTHOMIS, ambapo hapo awali tulikuwa tunatumia mfumo wa kawaida, ila kwa sasa tunatumia mfumo wa GoTHOMIS baada ya kupokea hiyo kompyuta 11. Kwa hiyo nishukuru kwamba kwa sasa tunatoa huduma nzuri na bora, kwani tumepata vitendea kazi vizuri.
Katika miundombinu ya barabara, serikali ya awamu ya sita inaendelea na ujenzi wa barabara kiwango cha lami inayoanzia mtaa wa Bwigiri kuelekea mtaa wa Chololo mpaka Jeshini. Mwenyekiti wa mtaa wa Mnadani Moses Sajilo alipongeza hatua hiyo ya ujenzi wa barabara.
Nangu naitwa Moses Atanasi Sajilo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kikombo Mnadani. Hii barabara sisi kwetu imekuwa ni fursa sana kwa wananchi jumla wa mtaa Kikombo au kata ya Kikombo kwa ujumla. Hii barabara sisi kipindi cha mvua kama wananchi wa kata ya Kikombo ilikuwa ni changamoto sana, hususan hasa kwenye madaraja. Wakati mvua ikinyesha, basi madaraja yakijaa, basi usafiri unakuwa wa shida. Kwa hiyo hata kama mtu atakuwa anaumwa au amepata mgonjwa, kwa hiyo wakati mwingine na lazimika kusimama kwa ajili ya mvua. Kwa hiyo hivyo tunashukuru sana kwa serikali kututengenezea hii barabara, kwa hiyo itakuwa imetusaidia sana.
Na katika suala la uwezeshaji, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuwezesha vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ametoa zaidi ya kiasi cha shilingi milioni 75 katika kata ya Kikombo, lengo kuinua wananchi kiuchumi. Afisa maendeleo ya jamii pamoja na wanufaika wameeleza msaada wa mikopo hiyo kwa wakazi wa kata ya Kikombo.
Kwa kipindi cha miaka 4 ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan tumeweza kupata kiasi cha shilingi milioni 75,732,000 katika kuwezesha vikundi kupitia mikopo ya 10%. Pesa hiyo ilielekezwa kwenye vikundi 10 ikiwepo vikundi vya wanawake na vikundi vya vijana. Tunashukuru sana uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha vijana na wananchi wa Kikombo wameweza kujikwamua kiuchumi, pia wameweza kukuza uchumi wa Kikombo pia pamoja na kuendeleza familia zao. Tunashukuru sana uongozi huu.
Naitwa Kefa Mtemi Wami, ni mwanakikundi wa Fighter Group.
Ambao tulinufaika kwa mkopo wa 10% katika kata ya Kikombo. Mkopo ambao tulipata milioni 15. Mkopo huo tulinufaika kununua bodaboda ambazo zilikuwa ni 5, kusaidia katika kujikwamua kiuchumi. Tunaendeleza familia zetu mpaka hapa tulipo. Shukrani zetu, tunamshukuru Mama Samia kwa kutuwezesha vijana kwa mikopo ya 10%.
Naam, na huu ndio mwisho wa makala fupi ya mafanikio katika kata ya Kikombo. Makala hii imeandaliwa na kitengo cha mawasiliano serikalini na kusomwa nami Abdul Jumaa. Asante na kwa heri.
Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia, jiji la Dodoma.